Alfa na Omega, na Omega. Yesu upo mwanzo pia na mwisho, na mwisho.
Tunamshukuru Mungu, tumepata ajali,
Chukua simu kule.
Tukiwa karibu na kufika Chato, gari imepasha.
Nakupenda Bwana uliyeniokoa, mimi nakupenda wewe Mwokozi wangu. Mimi nilikuwa mtumwa wa dhambi, Yesu kaniona, ukaniokoa.
Basi tairi iko hivi ilivyo.
Nakupenda Bwana Yesu uliyeniokoa, mimi nakupenda wewe Mwokozi wangu. Mimi nilikuwa mtumwa wa dhambi, Yesu kaniona, ukaniokoa. Nakupenda Bwana uliyeniokoa, mimi nakupenda wewe Mwokozi wangu. Mimi nilikuwa mtumwa wa dhambi, Yesu kaniona, ukaniokoa. Hapo mwanzo nilisema unanipenda Bwana kwa kujifariji. Ilikuwa ni lugha ya kujifariji, na nilitamani kuimba wimbo ambao ulikuwa ukisema kwamba niangalie, niangalie, niangalie Bwana Yesu, angalia Bwana Baba, angalia Bwana, niangalie, niangalie, niangalie Yawe Baba, angalia Bwana Yesu, angalia Bwana, niangalie, niangalie, niangalie Yawe, Yawe, angalia Bwana, Yawe, angalia Bwana, niangalie Bwana Baba, angalia Bwana, niangalie Yawe, Yawe, angalia Yawe. Nilitamani kuimba wimbo wa namna hii, lakini sasa kwa namna ambavyo Mungu umeokoa wazazi wetu kwenye ajali, na najua ni kwa sababu unatuhurumia, ni kwa sababu unatuhurumia Bwana, unatuhurumia sana Mungu. Ni wanadamu tu, hatujui tufanyeje. Na ni shukrani zangu za dhati sana kukushukuru Mungu kwa kuwaokoa wazazi wetu katika ajali ambayo nakaa na tafakari kwamba hata kama tumeshafunzwa vitu vingi kwamba tunaweza tukasimama hata wasipokuwepo, lakini tungekuwa wakiwa sana, tungekuwa na huzuni kali. Lakini Mungu kwa kuwaokoa wazazi wetu tu, basi naona ule wimbo wa umeniangalia haufiti. Sasa wimbo unaofiti ni wimbo Umeniangalia Bwana. Umeniangalia, umeniangalia, umeniangalia Yawe, Babu, umeniangalia Yawe, umeniangalia Bwana, umeniangalia, umeniangalia, umeniangalia Yawe, Yawe, umeniangalia Yawe, umeniangalia Bwana, umeniangalia Bwana Yesu, umeniangalia Yawe. Nashukuru sana mzee wa siku kwa kuwaokoa wazazi wetu. Tungepitia kipindi kigumu sana, kipindi kigumu sana. Na kwa kitendo hicho nimejua Baba, unavyonipenda, nimejua unavyonipenda. Na kwa namna nyingi ambazo tumeishi katika dunia hii, tunakutana na changamoto nyingi, mpaka inafikia kipindi nawaza kwamba huenda Mungu hunipendi. Lakini kwa tabu nyingi za kutafuta watu gani wa kutufundisha ukweli wa kumjua Baba yetu, basi tumempata, na bado dunia inatamani kumwangamiza, lakini wewe Bwana umemwokoa tena. Basi naona ni pendo kuu katika mapendo na namna nyingi ambazo umenipenda mimi kama kazi ya mikono yako. Naona pendo ambalo umenipenda katika maisha yote na kuniokoa na hatari nyingi na masumbufu mengi. Basi naona hiki kitendo cha kuwaokoa wazazi ni pendo umenipenda, ni pendo ambalo linapita mapendo yote. Kwa hiyo nakushukuru sana Baba, nakushukuru sana mzee wa siku, nakushukuru sana mzee wa siku kwa pendo ulilonionyesha tena. Nakushukuru sana Mungu, nakushukuru sana Mungu. Wewe ni Mungu wetu, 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 wewe ni Mungu wetu Yesu, wewe ni Mungu wetu, wewe upo, wewe upo mwanzo pia na mwisho, pia na mwisho. Yesu upo mwanzo pia na mwisho, pia na mwisho. Yesu upo mwanzo pia na mwisho, pia na mwisho. Yesu upo mwanzo pia na mwisho, pia na mwisho. Yesu upo mwanzo pia na mwisho, pia na mwisho. Yesu upo mwanzo pia na mwisho, na mwisho. Mungu upo mwanzo pia na mwisho, pia na mwisho. Yesu upo mwanzo pia na mwisho, pia na mwisho. Yesu upo mwanzo pia na mwisho, pia na mwisho. Yesu upo mwanzo pia na mwisho, pia na mwisho. Yesu upo pia na mwisho, na mwisho. Wewe upo mwanzo pia na mwisho, pia na mwisho. Yesu upo mwanzo pia na mwisho, na mwisho. Yesu upo mwanzo pia na mwisho. Upo mwanzo pia na mwisho. Alfa na Omega, na Omega. Yesu upo mwanzo pia na mwisho, na mwisho. Wewe upo mwanzo pia na mwisho, na mwisho. Yesu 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 upo mwanzo pia na mwisho. Yesu, wewe upo mwanzo pia na mwisho, na mwisho. Yesu upo mwanzo pia na mwisho, na mwisho. Baba upo mwanzo pia na mwisho, na mwisho. Yesu upo mwanzo pia na mwisho, na mwisho. Baba upo mwanzo pia na mwisho. Yesu, asante, asante. Sijui niseme kwa namna gani, lakini kwa kitendo cha kuokoa wazazi wetu ambao ni sababu ya ndoa zetu kutulia, ni sababu ya akili zetu kutulia, Tulikosa msaada, lakini Baba, kwa uongozi wako na kutuongoza mpaka tukawapata wazazi wetu, nao wametupata kwa masumbufu mengi sana. Hatimaye tunakuwa na maendeleo mazuri ya kiakili, kifamilia, kiufahamu. Basi tunakushukuru sana Mungu, tunakushukuru na kushukuru sana mzee wa siku. Amen.